Hello, Medi fans, what's happening, man? We are back here to review what has just happened in this weekend and analyze what is going to happen. And as you can see, I'm not alone. On my left hand, we have
Morgan Waithaka here. Last week I was out, but I'm back with a bang.
and we have
Naam, karibu sana Morgan Waithaka. Hapa niite jina kubwa ndo majina ya kwangu ama Ekadeli AIITA almaarufu tajiri wa roho ukipenda. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumza zaidi kuhusiana na masuala ya soka na tutakuwa tunamenyana na Morgan hapa mwana Manchester United. Leo tutajua ujui leo.
And as you can see, it's just a change of environment. These two men will be trying to bring each other down. But as we go to start, let's start with the UEFA Champions League draw, which took place on Friday, late Friday. We had Chelsea taking on Madrid, Real Madrid from Spain. We have Manchester City with Atletico Madrid, Liverpool, Benfica, and Bayern Munich, Villarreal. Morgan Waithaka, let's start with you. Chelsea, Real Madrid. How do you see it going down?
I think Real Madrid, that will be an easy game because last season we saw that Chelsea beat Real Madrid. Of course, it was a season of coronavirus, no fans were there, so there was no support for Real Madrid. So this time I think they'll face a different Real Madrid, a different Karim Benzema, and I think Real Madrid will proceed.
So you say Real Madrid will be trying to come for a revenge?
Yes.
Yeah. Ekadeli AIITA. Manchester City, Atletico Madrid.
Atletico Madrid waende nyumbani.
Yeah.
Kwanza tena nikirudi kwa hiyo mechi ya Chelsea nataka kuongeza kidogo kwamba Chelsea wanaenda nyumbani na mapema bwana.
Naam. Aha.
Chelsea nyumbani mtasafiri.
Hila sikubaliani nayo kidogo.
Hapana, tumeona Real Madrid, tumeona Benzema akifanya mambo yake dhidi ya PSG, tumeona Vinicius Junior hata kama walichapwa El Clasico yenye ilipita, bado ile Real Madrid iko.
Naam. Aha.
Kwa hiyo Chelsea wataungana na wana Manchester United wazidi kupigania top 4. Alafu tukirejea kwa Atletico Madrid na Manchester City, tulisema Manchester ni moja, Manchester City.
Okay. Na Manchester. Naam. Ni moja. Aha.
Hiyo hiyo nyingine ni Manchester.
Aha.
Na kwa hiyo Manchester
Kidogo anabisha huyu.
Manchester City umeona mchezo wao haswa ni wa tikitaka, hapa na pale, kule kule, hapa kule. Kwa hiyo Manchester City nawatakia kila laheri, maana naona wakishinda ile mechi tofauti na Atletico Madrid. Atletico Madrid mchezo wao ni ule wa kupress na counter attack. Hatujazoea, tumeona wakicheza na Manchester United walifanya vile, lakini Manchester City wakipata tu mpira hivi, unaweza uliza wana Manchester, waulize wana Manchester. Morgan hapa atakwambia vizuri kwamba City ni moto wa kuotea mbali, hakuna kuguza mpira. Kwa hiyo mi natakia Manchester City ushindi zaidi, na pia naona wakienda katika hatua za fainali.
Okay, and we have another game, Liverpool taking on Benfica. Morgan, what's your views on this?
For my point, I think Liverpool will easily beat Benfica.
Yeah.
I think Benfica were very lucky against Ajax. Ajax just needed one goal, but they had plenty of chances and they missed them. So I think Benfica will be an easy win for Liverpool.
Okay, the last game for the quarterfinals, Ekadeli, Bayern Munich taking on Villarreal, the champions of German.
Yes, yeah. Bayern Munich. That game itakuwa ngumu sana.
Yeah.
Manake tumeona Villarreal sio mchezo, walitoa mababe wa Italia, Juventus.
Naam.
Juventus walisafiri salama na waliwachapa Juventus mabao 3.
Mabao matatu ndani ya dakika 15.
Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu sana kwa Bayern Munich. Licha ya kwamba Bayern Munich pia wamerudi katika ule mchezo ambao tumewazoea, tumeona wakichapa watu 4, ushaona. Kwa hiyo itakuwa ngumu kidogo kwa Bayern Munich, lakini mwisho wa siku watatoboa, watapenya.
Yeah. And before we went up on the Champions League, who do you see possibly going for the finals?
Yes. Finals, catch me on this. Finals itakuwa Manchester City versus Real Madrid.
Morgan?
I totally disagree with that, and I think it's going to be Liverpool facing off against Bayern Munich in the final.
Okay. Tutakuwa hapa
Okay, let's wait and see. Okay, we had some Premier League action taking on that weekend since Friday. Ekadeli, maybe you can give us the results, how it went on.
Yeah, kuna mchezo ambao ulianza Everton.
Yeah.
Siku ya Alhamisi walicheza na Newcastle United licha ya kupewa kadi nyekundu, Everton walishinda bao 1-0. Alafu kuna mechi ya Wolves dhidi ya Leeds.
Yeah.
Wolves walitokwa nyuma, Leeds wakawachapa 3-2.
I saw a great comeback from Leeds. Yeah.
Yeah. And the best team, the Invincibles.
Arsenal.
The pride of London. London is red.
I cannot agree with you.
Arsenal we nyamaza kwanza.
London is blue, my
Arsenal ikachafua Aston Villa 1 kwa mbweufe, 1-0.
Kuchafua siku hizi imekuwa 1-0.
We Manchester na
Kuchafua. Kuchafua 1-0.
Na mwache tuzungumzie hiyo mechi ya Arsenal.
Tuliwafinya bwana.
Of course, it was a big match on that weekend.
Yeah.
Yeah.
Morgan, did you expect Arsenal to win 1-0 on Aston Villa?
Yeah. By Arsenal winning by one goal, I think we expected it. I didn't think that Arsenal would bring much trouble to Aston Villa. Clearly, we saw that Aston Villa were creating chances. Aston Villa were dominating, especially in the last 15 minutes. I think Arsenal were very lucky to get away with the 3 points. It's just that Aston Villa weren't clinical enough in their chances, and that was just a one-off win, by the way.
We were not lucky bwana. We are not lucky. We are not lucky.
Just a one-off win. Yeah.
Yeah, as for me, as Morgan said, Arsenal was very lucky, very lucky.
We are not lucky.
And after the Tottenham's win, Tottenham won and 3 goals by 1 against West Ham. And we saw Manchester United dropped to number 6 with 50 points. Ekadeli, Manchester, do you see them in the top 4 race?
Yes. Manchester United karibu Europa.
Yeah.
Yeah. They are with their goat Cristiano Ronaldo. Wote wanaenda wa Europa. Kwa hiyo Morgan, the race iko hivi. Chelsea, Arsenal, West Ham, Tottenham.
Yeah.
Acha tu include pia Manchester United. Wote wanapigania top 4.
Kwa umbali lakini.
Ushaona. Hata Chelsea, msijifanye ati mko hapo nambari 3.
Yeah. Chelsea washatulia jamani, nambari 3 pale.
Hapana, hakuna kutulia. Mko pointi 5 nyuma ya Arsenal. Lakini sasa ule nini nikimention top 4 kwa sasa, nitaanza na Manchester City, alafu Liverpool wafuatie, alafu kama itawezekana timu kubwa Arsenal nambari 3, Chelsea wafuate nambari 4.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Manchester United na West Ham waende kule Europa wakacheze na akina.
Okay. Let me cut you short for a little while.
Yes.
The last time Arsenal were in the Champions League was in 2016,
Sasa unasema last time.
Yeah.
Tuko sasa hivi.
2017.
6 years ago.
Listen, give me time. 6 years ago. That team, let me just say it first of all, if they qualify, of which I don't see it, group stages, they don't even qualify.
Yes.
They'll finish in the number 3. That's if they qualify.
Yes.
But one thing is for sure, Arsenal will finish in number 5. They'll go to the Europa League. That's where they'll start their rebuild, because that is where Arsenal's level is, the Europa League, whereby Manchester United will finish in the top 4, clearly above Arsenal.
Kidogo tu, kidogo tu.
Okay.
Manchester United wako na mechi gani ngumu?
I think Chelsea and against Arsenal, they are just those two.
Yes. Against Arsenal, against Leicester.
Hiyo si ngumu.
Kwanza mechi yenu after international break mko na Leicester City.
Ya Arsenal sio ngumu. Yeah.
Unaona aje? Au watu wanaenda nyuma.
Manchester against Leicester, I think it'll be a hard game. They can secure a draw. Yeah.
A draw.
Yeah.
A draw
Manchester United
A draw.
will be fit for you.
Manchester United, in the last 10 games of a season, they normally turn up.
draw.
They normally collect the points. As we've seen in the previous 2 seasons, we've been able to collect at least 25 points out of the last 30. This will not be any different this season.
Okay, guys, let's wind up
We'll do the
Kidogo tu.
of course.
Ni ngumu Manchester United kuingia top 4.
same.
Ni kama kwenda kununua mutura kule Kempinski.
Yeah, hiyo ni ngumu, tunakubali.
Haiwezekani, ni ngumu sana.
Lakini kama timu yako imezoea kukula mutura, itaishi kukula mutura, na hao ndio Arsenal.
Sawa, wacha tumalize. Before we finish on the Premier League, let's just give our viewers a brief how the table stands by now. We have Manchester City leading by 70 points. Liverpool are following closely by 69 points. We have Chelsea number 3 with 59 points.
A while.
Arsenal 54 points, number 4. We have Tottenham number 5 with 51 points, and Manchester United closing the top 6 with 50 points.
Timu kubwa. Manchester.
Okay, guys, let's go to the FA Cup. We had 4 matches taking place.
Yeah.
Chelsea qualified. We had Crystal Palace, Manchester City, and Liverpool. Let's start with the first game. Morgan, Chelsea and Crystal Palace. How do you see it going through?
I think in an ordinary fan's mind, they'd see that Crystal Palace is an easy team, but that's not the point. Crystal Palace are really psyched up. And now with their manager, who is Patrick Vieira, who has experience with the FA Cup, I think he'll give Chelsea a hard game. But eventually, as we know, Kai Havertz will do his thing and Chelsea will proceed.
Yeah. Ekadeli, the second game of the semi-finals.
Yes.
Manchester City taking on Liverpool.
Manchester City, Liverpool.
Yeah.
Naona kwamba Liverpool itakuwa ngumu, lakini naona Liverpool wakichujwa.
Yeah.
Liverpool watachujwa na Manchester City, alafu Manchester City watacheza fainali na Chelsea. Alafu Manchester City wabebe FA Cup, Chelsea waende nyumbani.
I'd like to disagree with that. I think Liverpool now, they have the target of winning all four trophies. That's the quadruple. And I think
Yeah.
Sikiza.
Liverpool will easily beat Manchester City to proceed to the final.
Sikiza, sikiza, tangu season ianze Manchester City hawana any trophy, si ndio hiyo?
Okay. Yeah.
Yeah.
Hawana kabisa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo FA Cup pia wameiconsider. Huyu ni Guardiola, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo atahakikisha kwa kila nia na kwa kila njia atahakikisha kwamba Manchester City wamepata kombe lao la kwanza. Manake pia pale kwa ligi kuna sintofahamu.
Naam.
Pia UEFA huwezi ka predict, lakini hii FA Cup ni rahisi sana. Unaona?
Kama venye ulivyosema, hiyo sintofahamu ambayo Manchester City iko nayo ndio itawafanya wawe very focused kuchukua ligi na Champions League.
Okay.
Lakini huyu ni Guardiola,
Hawajaichukua Champions League.
Yeah.
huyu ni Guardiola, huyu ni Guardiola.
Focus yote yao iko katika hizo competition mbili.
Sasa tufanye hivi, tungoje mechi ichezwe.
Acha tusubiri.
Let's wait. Okay.
Na pia kuna mechi ya ligi kati ya Liverpool na Man City.
The two games are in the same week. Okay, so Ekadeli said it's Manchester, Morgan said it's Liverpool.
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 Okay, during the weekend there was also an El Clasico match huko Hispaniola.
Najua unachukia Manchester. Yes.
We saw Barcelona embarrassed Real Madrid pale Santiago.
Aubameyang.
Yeah.
Morgan, labda ulitarajia?
Hapana. Hata kidogo. Lakini we can see that Real Madrid without Benzema is like PSG without Messi.
Yeah. Yeah.
Nothing can happen.
Vinicius Junior without Benzema.
Exactly. It can't happen.
Yeah. Ekadeli, najua wewe ni mwana Barcelona, mwana Catalonia.
But kuna Modric walicheza. Naam, kabisa kabisa, mwana Katalunya. Si unaona tuliwauzia Aubameyang.
Aha. Aha.
At least ndio waingie katika UEFA, tuingie nao UEFA pamoja. Ushaona?
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa natakia Barcelona ushindi, ni timu yangu kule Hispania na walicheza vizuri.
Aha.
Tuliona Pedri, Modric alihangaishwa, Casemiro, Vinicius Junior hamna kitu alifanya, Rodrigo ule Mariano hamna kabisa. Kwa hiyo huwezi sema kwamba Benzema ndo
Siwezi sema kwa nini.
Real.
amebeba Real Madrid. Angalia Vinicius Junior, mabao yote ya Benzema yanatoka wapi?
Aha.
Kwa Vinicius. Mabao yote ya Vinicius yametoka wapi?
Haya, pia Modric yuko pale, amezoea kubeba Real Madrid, angefanya vile.
Kubeba in the midfield.
Kwa hiyo Barcelona is back.
You can't do that.
Ile Barcelona tulizoea sasa imerudi.
Aha.
Unakubaliana na mimi?
Sijakataa.
Mabasi.
Lakini sikubaliani, lakini sijakataa.
Imerudi. Barcelona imerudi. Kwa hiyo El Clasico moto kama pasi.
Okay. Morgan, tuingie pale kidogo Santiago. Kuna Eden Hazard. Tangu alipoenda pale Real Madrid hajaweza kucheza hata mechi moja ya El Clasico against Barcelona.
No.
Waona ipi ni hatima yake haswa baada ya mambo kuvurugika pale Chelsea?
Hatma ya Eden Hazard naona kwamba akiweza aidha arudi Chelsea au arudi Ubelgiji tu amalizie career yake, kwa sababu hana ule uwezo wa kucheza katika level ya Real Madrid.
Yeah.
Hana.
Okay, Ekadeli.
Naam.
Yule Dembele tunaona anapiga assist nzuri sana.
Dembele, Ousmane Dembele, moto kama pasi.
Wamzungumziaje?
Atasalia kule.
Aha.
Bila shaka watampea kandarasi mpya na atapiga sign ile kandarasi.
Aha.
Kwa hiyo Laporta atamfanya Dembele asaini kandarasi mpya. Kwa hiyo atasalia kule.
Okay, because of time as we wind up, let's just look at a brief view of the transfer window. We have Rudiger to Juventus. Of course imeongelewa sana. Morgan, unaionaje hii?
I think it's the best move of his career. I think he'll have to go there and improve the defense, which is very leaky.
Aha.
And I think they'll do that's a very good move.
Okay, we have De Jong, Frank yule wa Barcelona amesema he is happy at Barcelona na atakuwa na sign contract ya miaka 6. We have PSG are keenly following Antonio Conte wa Tottenham.
Antonio
Wanataka kuipora Tottenham juu ya fedha zile.
itakuwa sawa.
Newcastle are following Fate ya Neymar pale PSG and
Ni hawezi.
Will never happen.
Hiyo ni tetesi.
Okay,
Ni kama Man U kuuza Maguire.
Liverpool wanatayarisha kandarasi kumnasa Saka yule wa Arsenal.
Haiwezekani. Ehe. Ah, haiwezekani jamani.
Waionaje?
Ile ni product yetu.
Aha.
Kwa hiyo si tuna build team na ukiona wote ni mayoungster, ni makinda.
Aha.
Kwa hiyo tena kuuza mchezaji na tushamkuza itakuwa vibaya. Kwa hiyo kandarasi Saka, mgoje kandarasi ya Saka.
Udhani kwamba pesa zile za Liverpool zitakuwa zinamshawishi?
Haiwezi. Arsenal tuna pesa jamani.
Pesa gani?
Haya, mna pesa jamani, kila mtu ajue hilo.
Ah, we nenda tuna pesa, tuna pesa, tuna pesa.
Pesa gani?
Kwa hiyo Saka sio tatizo, atasalia kule.
Of course, that's all we had for you, and this week and I think 2 weeks coming we'll be having an international break. So of course tutakuwa tunachukua break sisi pia. And before we wind up the show, nina trivia quiz na kuuliza kama unajibu utakuwa unatuachia pale kwenye comment section pale YouTube.
Naam.
Ni manager yupi aliye replace Sir Alex Ferguson pale Manchester United? Kama unalojibu kuwa unaachia hapo kwenye comment ya section, pale kwenye comment section mtu wangu.
Maguire.
And thank you for support ambao umetuonyesha pale YouTube watu wangu.
Naam.
Tumeshukuru sana, endeleeni kusubscribe, mshare na wenzenu waweze kuona pia. Ehe, na tufuate kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram @officialmeditv, Twitter ni MEDI TV, Facebook ni MEDI TV, na tutakuwa tumeshukuru sana.
Utakuwa